Hapa tuko na DC ambaye ni balozi wa beti hii ya Vunja Bei na yeye ndo msemaji sasa wa hili jambo la leo.
Kabisa.
DC, kwema?
Kwema ndugu yangu, nimefurahi kukuona Sarafina kwa sababu upande huu wa football huwa nasikiaga raha.
Hongera sana bwana.
Nasikia raha mbili. Kwanza Simba imeshinda, alafu leo Vunja Bei anakuja kutufanya tuwe matajiri wa Tanzania kupitia Vunja Bei Bet. Raha iliyoje hiyo. Kodi ya ushindi ameweka kiulaini kabisa, www.vunjabeibet.co.tz. Tuseme kwa pamoja, www.vunjabeibet.co.tz.
www.vunjabeibet.co.
Unashindwa hiyo roja? Unashindwa.
MWIJAKU, tuzungumzie namna ambavyo pia Vunja Bei Betting ilivyokuja. Unahisi hii aliyokuja nayo Vunja Bei ni ina utofauti gani na hizi zingine ambazo pia zipo?
Ninachompendea Fredi huwa anapenda kufanya research kabla hajafanya kitu. Research huwa inampa option ya kufanya maamuzi wakati gani. Vunja Bei alifanya research na akagundua kuwa kwenye swala la kucash out, beti nyingi zilizokuwepo hapa kwenye swala la kucash out ni shida. Yaani huwezi kucash out immediately. Lazima itachukua siku 3, siku 4, siku 5. Yaani ukianza ukipiga mzigo kuanzia milioni 5, milioni 6, milioni 7, huwezi kucash out beti zote hapa. Kwa hiyo akaangalia tatizo, changamoto ya kwanza ni hiyo. Changamoto ya pili, wakati game inacheza mifumo mingi hairuhusu kufanya changes live, kufanya changes kwenye mkeka wako. Ndio maana yeye akaenda kupartner na Waitaliano. Waitaliano ndio wanaongoza kuwa na mifumo ya kamari mizuri duniani, ulimwenguni. Kwa hiyo wale wakajua tatizo lililopo. Ndio maana kupitia Vunja Bei Bet kwenye swala la cash out ni swala sawa, wewe koo lako unameza mate hivi, imeshahama kutoka kwenye akaunti ya betting unaita kwenye akaunti yako nyingine, either ya benki au ya simu immediately. Hilo la kwanza. La pili, ukifungua Vunja Bei Bet kwa kuingia www.vunjabeibet.co.tz ukiwa live, kuna urahisi mwepesi sana, hata kama hujasoma ukawa unaweza ukafanya marekebisho au ukaitumia. Nenda kwenye Aviator, ndege yake ni nyepesi sana. Hii nyingine si spin si nini, yenyewe ni nyepesi, yani una press button tu.
Unamaanisha kwamba hii ndio itakuwa suluhisho kwa wakamaria, sio?
Suluhisho kwa wakamari, lakini niwaambie Vunja Bei anakwenda kuwa maskini.
Kwa nini?
Mimi nikwambia kwa mfumo huu unakwenda kuwa maskini. Watu watampiga hela, atafunga maduka. Mimi nimwambia kwa sababu mfumo umeleta mwepesi, alafu tena ukishaweka mfumo ku cash out ni rahisi. Watu wanakupiga. Si una muda wa kuizungusha hela. Yaani mimi nimepiga saa hizi saa ngapi? Na dakika 4, saa 2 na dakika 4. Yaani saa 2 na dakika 6 nimetoa hela. Wewe saa ngapi hela unaizungusha? Wengine hao wanachukua siku 2, siku 3 kwa sababu hela wanazungusha.
Sasa hii kampuni watu wamejipanga tayari, wanajua.
Ndio maana kwambia ndio tunakwenda kumfilisi maduka atafunga. Mimi nimwambia.
Sasa maduka yanahusiana nini na Vunja Bei Bet?
Si atatoa hela maziete huku. Lazima aweke mtu sasa.
Ili biashara iyumbe.
Mtu akikesha out bilioni 1 unafanyaje? Unakomba kwenye maduka yete huko ampe mtu haki yake.
Hivi mchezo wako pendwa kwenye hii beti ya Vunja Bei ni upi?
Na Aviator kindege kile.
Maana umeisifia.
Kindege kile ndio ugonjwa wangu. Na spin tu. Nikiona nimefika kama dola 500 kwanza mimi na stop natoa. Naanza tena. Sinaga tamaa mimi. Unajua watu wengi kwenye Aviator wanafeli. Sasa ni hapa siri. Kwenye Vunja Bei Bet ukienda kwenye Aviator kile, usiwe na tamaa, usubiri mahela mengi. Yaani ukiona hapa inanitosha, cash out.
Okay.
Utakuja kunishukuru.
Hebu wasisitizie tena hapo, hebu mwelekeze vizuri mtu wa mkamaria.
Wewe mkamaria unataka kuja kufanikiwa. Kuna wengine wataalamu wa kutandika mikeka, wale ni vizuri, lakini kwa sisi ambao hela zetu ni ngumu, tunaenda kwenye kiavieta. Sasa kwenye avieta unapo spin pale kinakwenda ti ti, sasa unaona kule mzigo unasoma chini, kwa sababu kwenye avieta mzigo wako unauona. Usiwe na tamaa. Umefikisha dola 10,000, usiwe na tamaa, toa kwanza. Toa kwanza alafu endelea, kwa sababu unaweza ukaenda kukaripuka kile ikashuka drop mpaka dola 500. Kwa hiyo ni siri, mimi nikishafika dola 5,000, dola 6,000, dola 10,000 na cash out. Narudisha kwanza kwenye account na uweka, alafu naanza tena.
Mkeka wako wa mwisho ambao ulipiga hela ndefu ilikuwa kiasi gani?
Alinitengenezea mshikaji wangu mmoja anaitwa Maguru, anaitwa eti Maguru. Anaitwa Lapsa. Insta anatumia Lapsa. Ni mtu wa kutandika, alinitandikia game ya Arsenal ya juzi ya both team to GG, both team to score. Alinitandikia sare, akanitandikia magoli yote ya faulo.
Ukapata
Penalty. Nimekula milioni 3,400,000.
Milioni?
3,400,000.
Ndio hela kubwa.
hiyo ndio pesa kubwa.
Milioni 3, hiyo kwa juzi nimekula. Si unataka ya current? Milioni 3,400,000.
Mimi nataka hivi nini nimekuuliza swali ni yani mkeka gani ambao
Kubwa nilikulaga milioni 4, lakini nilipata baada ya miezi 6. Kukesha out ilikuwa shida.
Hivi unahisi wakamalia wengi wanakosea wapi?
No, tunakosea kuwa na tamaa. Yaani mkamalia wote usiweke tamaa.
Ukiweka tamaa unaisha. Yaani ukitoa riziki na kile nacho, ondoka maeneo yale. Kama ulishika simu toa. Toka. Sababu hela ya kamari ina tamaa.
Wewe unafanya hivyo?
Mimi nikishatoa labda nimepiga milioni 5, milioni 4 na uninstall hadi hapo kwanza.
Unachosha.
Lakini ushapigwa pigwa lakini kwenye mikeka unajua?
Nishapigwa sana. Kwa mkeka nishapigwa sana.
Mpaka kichwa kikakuma.
Nishapigwa sana.
Hivi nani alikufundisha kubeti?
Sasa ukiwa na Baba Levo utajua tu kubeti. Maana vikao vyote tunakaa kwenye makasino.
Baba Levo ndo alikufundisha kubeti.
Okay.
Sasa utakosa kujua.
Kwa hii ni
Mkisafiri cha kwanza mkifika kwenye nchi tunatafuta sehemu ya kasino.
kwa kabla hujaanza kuwa karibu na Baba Levo ulikuwa hubeti kabisa.
Nilikuwa sijui, sio kubeti, nilikuwa sijui.
Sasa unamshukuru au unamlaumu?
Siwezi kumlaumu, si akili yangu mwenyewe imekubali kupokea mfumo.
Kwa hapo unamshukuru.
Namshukuru akili yangu ilipokea kupokea mfumo.
Lakini wanasema ukiingia huku utoke.
Unatoka ni kujiendekeza tu. Mimi nimeanza rasmi baada ya Vunja Bei Beti kuleta hii sasa. Nilishatoka. Kwa sababu nilikuwa kwenye kesha au tunapata tabu, ya nini niendelee?
Kama hiyo unasema miezi 6 ndio kaja kuipata.
Nimekuja kuipata.
Kwa hiyo tu huenda Mwijaku kwenye Vunja Bei Beti atapiga sana mikeka.
Sana sana, na nimwambia tajiri sitaki urafiki.
Sicheki na yoyote.
Vigezo na masharti vizingatiwe, sitaki urafiki.
Umeacha group yako ya WhatsApp ya mikeka?
Nataka tafuta watu wanne, nikimpata anskana yule. Yaani nikimpata anskana akiingia kwenye group langu.
Kuna mtu wa kuita huyu?
Sababu mimi kila wiki 500,000 nampa. Natafuta watu wangu wanne na kana.
Yeye anatengeneza mikeka tu.
Kazi yao wananipa mkeka, mimi natandika.
Linakuwa linaitwaje? Mwijaku Maokoto.
Mwijaku Maokoto 2026.
Unamjua Luka Swahili?
Nilimuona huyo lakini yeye analinga sana simu akoti.
Mkamaria gani mwingine?
Tajiri line ile siku hizi.
Line sasa simu akoti.
Yeye anaokotaga milioni 100, 200.
Ndio kuna mtu kanipa siri.
Au mchukue Baba Levo.
Sasa tayari huku huwezi kusoma vipengele vya katiba uje kutenda vipengele vya huku huwezi.
Ah, sema hiyo.
Ataniingiza chaka bure.
Sema hiyo.
Labda upate mkamalia anayejua.
Anyways, kikubwa cha kuambia Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi balozi.
Karibuni Vunja Bei Beti. Bwana, mimi niwaambie, the home of too much money is Vunja Bei Beti. Kama unataka utajiri wa haraka haraka, hela yako isisumbuke, njoo Vunja Bei Beti. Njoo tukesha out, tukae kwenye meza kuu tu enjoy. Kama unataka kujenga, njoo Vunja Bei Beti. Kama unataka mafanikio kununua gari kali, njoo Vunja Bei Beti. Tajiri hana shida. Baba yake alimshika kichwa kabla hajatangulia mbele yake, akamwambia nenda kawafanikishia Watanzania, wameenda kufanikiwa. Wengine nyinyi masuala ya kusema kamtoa kafara mzee wake, sitaki hayo maneno, sijasema.
Ah, Mwijaku nani kasema hivyo? Wewe ndio unayaleta.
Nyinyi hapo Roja na wewe hapo mnasema.
Afu wewe Mwijaku wewe.
Nani kasema? Sasa wewe una tabia kutengeneza
Roja na wewe mnasema.
Mwijaku wewe.
maneno Mwijaku.
Hapana, yule anampenda sana baba yake.
Sasa yeye anahusika.
Hivi wewe unajua mimi nimeenda hadi kumzika mzee.
Mnamuumiza sana. Sawa, kwa nini unasema sasa kamtoa kafara?
Nimekwambia wapi?
Mimi sipendi maneno yako.
Afu wewe Mwijaku wewe.
Usipende tabia yako.
Afu wewe Mwijaku wewe Mwijaku
Unanong'oneza wewe, unanong'oneza.
By the way,
Unankanyaga kabisa.
nakufunga.
umependeza leo. Ni suti ya nani?
Bwana Sutibega huyu.
Suti bega.
Niangalie juu mpaka chini. Kiatu anaitwa Mungu wangu, Mungu wangu.
Umepewa bure hiki.
Umependeza, kikubwa umependeza.
Nimependeza.
Hii kapewa bure hii.
Vote ni.
Haiwezekani umemsahau. Hii na hiyo suti pewa bure.
Vyote mimi nanunua kitu mimi. Mimi nalipia choo tu basi. Vingine vyote bure.
Okay, mimi nilitegemea jambo hili kubwa kwa sababu leo ni official balozi wa Vunja Bei Beti.
Anaitwa DC Mwijaku.
Labda pengine Alice angekuja hapa leo.
Sasa mke wangu unajua niko wewe unajua na masaiti. Saizi yuko anapambana na watu wapo kwenye Decoplasta. Unajua Decoplasta shida yake.
Mbwenu yuko.
Saizi anagombana na fundi Decoplasta ameipiga rangi.
Sio usiku sasa hivi Mwijaku mafundi wanafanya kazi usiku.
Ndio sasa saizi ndio unawapa hela. Mimi pale halali pale. Usiku na mchana kwangu. Sasa gorofa utajenga, hakuna gorofa linajengwa mchana tupu. Gorofa unajengwa usiku na mchana. Ukisema gorofa ujenge mchana tupu ndio linakuwa kama la Baba Levo. Aliishi na kwa boma, unafugia mbuzi. Gorofa inajengwa usiku na mchana. Mke wangu yupo huko saizi anapambana.
Sasa hivi tulikuwa na magorofa mawili.
Magorofa mawili. Hivi ni hivi asema suluhu kutaja nyumba za chini ninazo ngapi? Tutaje twende tuna magorofa.
Ila una
Kwani mama Marichi ana beti pia?
Kwa anataka nimuingize kwenye avieta.
Okay.
Achezee kindege kile. T T ndio pale ndo kuna hela mimi naambia.
Maana ndo nyepesi. Kwani unafanya hadi hivyo kichwa?
Mimi ndo nafanya sina kile. T kile kile kule ndo kuna hela mdangu nakuibia siri hiyo.
okay, sawa. Umeona mdogo wako Dvoice anavyotaka
Sasa mtoto yule bwana sikatumwa na Mwambino. Mwambino kashindwa. Wewe hawezi.
anamweza kina Alikiba yule.
Wewe kamshindwa baba yako amemshindwa, wewe ulikuwa unaimba madrasa una gani huko utamweza wewe? Yule mtoto wa baba yako kamshindwa unataka wewe. Mwambino kashindwa anakaa chooni sasa hivi. Anawaza atafanya nini Dodoma. Manake Mwanza kawabeba watu wake afu kawapa hela waje wamtunze. Imebuma watu wameshtukia.
Wakina nani hao?
Una uhakika Mwijaku?
Watu wameenda kwenda kuenjoy, wameenda kula bata.
Sio kuenjoy, hawana hela hiyo. Wale wote ni maskini wale, wana hela gani wale? Wale hela gani wale? Wamepewa 50,000 50,000, njooni mnitunze.
Kikubwa si wamemtunza.
Sasa Alikiba akatunzana na watu wa Mwanza.
Wewe unajuaje?
Ajifunze kupitia kwa mfano. Swala inuka hapa ni watu wa Mwanza Wasukuma.
Wewe vipi?
Bana, sasa hiyo ina shida gani?
Nilimsikia Oscar Oscar anasema kwamba sasa hivi Diamond wasimshindanishe na msanii yoyote Tanzania.
Mpumbavu. Sasa Oscar Oscar ana akili. Huwezi mlevi hawezi kuwa na mawazo mazuri hata siku moja. Oscar Oscar ni mlevi, hata kushauri nini? Mlevi anaweza kuongea kwanza, mlevi anajua muziki.
Mwijaku, walevi ndo wanajua muziki.
Anaujua vizuri, si msanii yule anachana kabisa vizuri.
Ah, achana na walevi washindwa maisha huko, kashindwa maisha huko kwao Ilula, wanaitwaje kule? Kaliua, kaja hapa mjini. Mtu hana mbele hana nyuma, kaitekeleza familia yake na wanawake na watoto. Achana naye.
Kwa Mwijaku.
Ah, mbona unatoka kiaina?
Nini? Ndio naondoka.